Yara huku shukushuku ya Zuchu bwana kama yatua balaa hivi. Mkali wa Sukari Zuhura ama Zuchu amekuwa ni mtu wa kuachia ngoma step baada ya step, na kila ngoma ambazo anakuwa akiachia zinakuwa zinafanyika kama hit song, na alifanya vizuri kwenye hizo za mwanzoni kwenye EP yake, akaja akatoa Sukari, akaja akatoa Nyumba Ndogo, watu wakawa wana disgrace Nyumba Ndogo, mara sijui nini mara nini, lakini jana aliachia kipande hiki hapa ambacho unaweza kukiona kwenye video yako na kusema kwamba Yala nyimbo inakuja hivi karibuni, lakini watu wakawa wanajiuliza hii Yara ni nini? Baada ya yeye na mama yake, akiwa mama yake kama anampa blessing hivi akafanye balaa huko Zanzibar anapoenda kufanya show yake. Aliachia sasa hicho kipande baada ya kuambia mashabiki zake tunaendaje kwenye nyimbo mpya, I mean show mpya bila kuwa na nyimbo mpya. Zuchu leo ameamua kuachia Yala Shukushuku ambayo kichwa cha nyimbo kinaitwa Yala, na mwishoni huku bwana Zuchu ameamua kuwaekea kama huu design wa windi fulani, Uarabu fulani hivi, madufu fulani hivi, yani tuseme kama Kiarabu fulani hivi au tuenda kuwindini, na watu wakawa wanajiuliza kwa nini Zuchu ameamua kuchanganya nyimbo labda ya kibongo na mambo ya Kiarabu au mambo ya Kihindi. Kwa nini wasanii wetu wasianze kuimba sasa flow kama ni bongo flavor, bongo flavor, kama ni kuimba hivi kawaida waimbe kawaida? Kwa nini wanapenda sana kuchanganya mara mapiano mara hivi? Lakini tulitegemea Zuchu naye atakuwa respondable na kujibu hizi comments kwa mashabiki zake. Till now mimi sijaona kitu, nategemea kuona views zikiongezeka, maana mpaka sasa hivi hii nyimbo ya Zuchu bwana imekuwa na views wengi wengi sana, yani mpaka nikizungumzia wengi si kawaida kwa mtoto wa kike yeyote yule ambaye anaweza kufanya hivi. Na ikumbuke Zuchu ana 1.47K M, I mean 1.47 M followers kwenye YouTube channel yake, na amekuwa akiachia list ya nyimbo zake sio kwa mpangilio mkubwa sana. Kama tunaona nyimbo ya mwisho Zuchu Nyumba Ndogo ameachia mwezi mmoja iliyopita na ina 8.9 M views. Views zake ni kubwa sana. Zuchu amekuwa akipiga views mpaka mimi mwenyewe nasema kwa mtoto wa kike it's a good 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 thing. Ukiangalia Sukari yenyewe yani ilitembea sana, inamuonyesha kama Zuchu sasa hivi amepanda grade na kuwa most of the female artist ambaye anatakiwa kuogopwa maybe ama anakuja vizuri. Lakini kwa update nyingine zote endelea kufuatilia Global TV Online, maana dunia imehamia kiganjani mwako. Jina langu ni Romy Josh. Till next time, don't forget to subscribe na kuweka notification ring ili wa kwanza kupata kila update tunayopost kuanzia sasa na siku nyingine. Global TV, way world to your global.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.